One SK News.
Mbele yenu hapa tuna One SK News, ni watu miongoni mwa jamii ya Kyerwa wanamwakilisha Mheshimiwa Stephen Katemba ambaye ni mwenyeji wetu, ni mzaliwa wetu, ni jirani yetu kutoka Nyakatuntu. Walipita katika hali za kuangalia waumini tunakaje kwenye nyumba za ibada, tuna matatizo gani, changamoto ambazo zinakuwa zinatukabili kidogo. Wakagundua tuna changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na wanafunzi kutokuwa na sehemu ya kukaa ambao wanasoma madrasa hao hapa, lakini tukawa na changamoto ya vipaza sauti ambavyo yeye akaahidi akasema atavitekeleza ndani ya muda kidogo, na alhamdulillah tunamshukuru Allah ameweza kwa leo kuvileta, akaweza kutupatia cone speaker mbili kubwa, amplifier moja ya uhakika nzuri na meki wireless na waya zake, vyote vina thamani ya shilingi 600,000. Tuseme takbir. Kwa hiyo yeye ni mwanajamii, anaguswa na jamii pia, anataka maendeleo ya kila watu, maendeleo ya taasisi. Hana udini, hana uchama, anawahudumia watu wote kulingana na nafasi walizokuwa nazo. Unaweza mkaona ni vitu vipya kabisa, vimetoka dukani, risiti zipo hapo, ile box itafungua taona. Kwa hiyo kikubwa yeye anaomba ni kushirikiana naye katika maombi, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu hii ni sehemu ya sadaka ameitoa kwa waumini wa Kiislamu, lakini katika Masjid Nur Islamia kesho, kwa maana hana masharti yoyote yale wala hawapi haya kwamba mlipe chochote kile isipokuwa.
Mimi naitwa Linus Edward Katemba, ni mzaliwa wa kijiji cha Kasoni, kata ya Nyakatuntu, wilaya hii ya Kyerwa. Kama alivyosema Shehe, tuko hapa watatu kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Stephen Edward Katemba. Yaliyo mengi Shehe ameyaeleza. Yeye ameguswa kulingana na alivyopokea taarifa kupitia kwa Mheshimiwa Shehe hapa. Shehe hapa ni rafiki yake Katemba sana, na pia ni rafiki wa familia ya Katemba. Kwa hiyo kadri na alivyomweleza hitaji la dini yetu hii, basi yeye ni mshiriki wa dini zote. Kimsingi yeye ni mshiriki wa dini zote. Walipomweleza hitaji lenu ninyi, basi alitutuma tukaja hapa tukazungumza na ninyi, lakini zaidi ya yote tukaona kipaumbele ambacho mlikuwa mnahitaji ni vifaa ambavyo Mheshimiwa Shehe amevitaja ambavyo viko hapa mbele yetu. Kwa leo tumefika hapa kumwakilisha kwa ajili ya kukabidhi vifaa hivi ili viendelee kuwahudumia ninyi humu kwenye dini yenu. Yeye anasema yuko mbali, angefika leo hii ili aweze kuvikabidhi mwenyewe, lakini kwa sababu ya umbali yeye anafanya kazi Mbarali, Mbeya. Alianzia ofisi ya Rais, baadaye akawa mkurugenzi Kigamboni, baadaye akahamishiwa Mbeya na sasa hivi yuko Mbeya halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Sasa alitamani azungumze na ninyi leo, lakini kwa sababu ya umbali ndio maana akatutuma sisi ili tuweze kukabidhi vifaa hivi viendelee kutumika. Hachagui dini, madhehebu yote anayahudumia kama mdau wa maendeleo wa wilaya yetu hii ya Kyerwa. Kwa hiyo tutaomba muvipokee, lakini kikubwa zaidi kwake ni kumwombea.
One SK News.